Mule aka Bulldozer.
Kware, shauri yako.
Na mimi nataka kuingia kwa mada direct.
Order.
Nataka kuchangia kwa hii mada. Mr. Speaker, naomba uni protect from a class. Protect me, Mr. Speaker. Mimi nataka kuchangia hii mada ya Gachagua kukua hii mambo ya kuwa impeached. Naona kesi iko kotini leo. Huko Milimani Law Court. Na mimi nataka kusema Rigathi Gachagua, unaenda nyumbani tafadhali ndugu yangu. Si tutakubembeleza sisi. Unaenda nyumbani Rigathi Gachagua, siku yako ishafika, aje kushinda kusumbua inchi. Tuwezi kuwa tunakuongelea wiki 3 hapa, kila mtu headline ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, hatutaki hiyo. Sisi tumechoka bwana. Saa hizi ukiangalia katiba yetu ya Kenya, ukiangalia katiba yetu ya Kenya Article 10, Article 10 sub Article 2 A B C D inaongelea mambo ya nini? National unity principles, national principles and the values, matter to do with the governance and the dispensation of public services to the mwananchi. Na Rigathi Gachagua, kitu ile na kukula wewe mwenyewe sio public utterances. Unaanza kugawa nchi kwa misingi ya kikabila, whereby ulikuwa unasema serikali ni ya shares, serikali ni ya shares, yet we are talking about equity and equality. Sasa wewe kama wewe Rigathi Gachagua uko hapa kwa executive na wewe ni national leader, how do you divide Kenyans kwa mambo na allocation of resources? Ati kabila fulani juu iko na kura mingi ipelekwe maendeleo kuliko watu wale wengine. Yet under the same constitution, Article 56 is talking about the marginalized and the minority groups to be given the resources from allocation. Go to the katiba saizi, Article 56.
Mundavie, mundavie,
ABCD, sub-article ABCD. It's talking about protection of minority groups and the marginalized groups.
mundavie kase.
Sasa wewe Rigathi Gachagua utakuwa mgeni wa nani kwa hii taifa kweli? Rigathi Gachagua aende nyumbani Mathira. Hiyo hata sikubembelezi, mimi siwezi kutetea. We don't want sympathy politics in this country. Whereby ati kiongozi akifanya makosa kule juu, saa ile analia analialia kama mbweta mbweta, anakuja ground hapa kutafuta sympathy kwa raia. Uongo.
Kabisa.
Wakati sisi tulikuwa tunapata mashida kama wananchi, hukutokea kuongea shida za wananchi. Saa hizi kwa sababu mada ni yako, sasa unaongelelewa, unataka kuja kutafuta sympathy kwa mwananchi.
Unipe
Juzi niliona ukisema ulikuwa umewekewa chakula poison.
Unipe
Bana, hujai kuja kwa public vile umeanza kupayuka saa hizi, uambie wananchi unawekewa chakula sumu. Kwani unapenda kukula aje Rigathi Gachagua? Unapenda kukula aje?
Kase undali
Ile chakula yote umekula. Chakula yote umekula tangu ingie State House. Bado hujaisema unaposiniwa. Na niliona mara ya kwanza Ruto akikupeleka Conference Hotel Naivasha, ulikuwa unakula hata na mikono, hujui kutumia spoon, hujui kutumia hata fork. Ulikuwa unakula na mikono. Ukasema ni tamu sana. Bado hukusema iko na sumu hiyo. Rigathi Gachagua, wacha siasa ya kipindi. Naona juzi ukisema ulikuwa unawekewa assassination na NIS. Shame on you.
Kwenda nyumbani.
Rigathi Gachagua, wewe ni member wa Security Council within the executive. Ile maneno ulikuwa unataka Noordin Haji pale Mombasa, ungemwambia kwa Security Committee within the executive.
Yeah. You are wise.
Mbona kuongelea hapo? Na unajiita wewe mwenyewe truthful man. When you become a truthful man, you choose where to speak your truth.
Yeah.
Not just yapping in public.
Yeah.
Rigathi Gachagua, enda nyumbani, wacha kutuharibia wakati bwana. Masaa yako imefika.
Hey! Enda nyumbani.
Tunataka Profesa Kithure Kindiki, mtu anaelewa sheria, mtu ambaye amekomaa kisiasa, atuongoze hii nchi kama Deputy President of the Republic of Kenya.
Yes.
Na huyu deputy wetu tunakuja kuapisha hapa, anaitwa Profesa Kindiki.
Yes.
Ametoka kwa kabila dogo sana pale Meru.
Good.
Na tunataka Kenya yote ikuwe na inclusiveness.
Sisi hatutaki sauti, tunataka kazi.
Hatutaki story. Sisi hatutaki story.
Sisi hatutaki sauti.
Sisi hatutaki story ya siasa.
Gachagua amekuwa na sauti, amefanya nini?
Ya siasa. Yeah.
Bibi yake wanalialia tu kama watoto.
Gachagua amekuwa na sauti, amefanya nini?
So, Professor Kithure Kindiki, take that mantle with confidence as a man. Umetuongoza vizuri Kithure Kindiki, tumeona kazi yako.
Malizia bwana namba 4.
Chukua usukani, ongoza nchi Kithure Kindiki. Mimi kama bulldozer nasema wananchi wa Kenya, wacheni kulaumu William Samoei Ruto kwa makosa yenye hakuna.
Mjukuu kuja nipigie huyu jamaa.
Kama wewe unalilia maendeleo, uliza gavana wako maendeleo, amepewa pesa kwa serikali kuu ile ya 50% revenue share ya counties.
Watu wa media wanasema
Wauliza maendeleo kwenye wanapeleka maendeleo. Wacheni kulaumu William Samoei Ruto kwa makosa yenye hakuna. Mtoto yako asipokula unasema ni William Samoei Ruto. Bibi yako asipopata mimba unasema ni William Samoei Ruto. Sasa hivi mnasema yes, ati William Samoei Ruto ameiba pesa. Minister of Health inapewa pesa allocation of the budget every year.
Haya.
Hiyo pesa wanapeleka wapi? Governors wanapeleka pesa wapi? MP wako na MCA wanapeleka pesa wapi? Ulizeni maendeleo kwa watu wangu, wa viongozi mlichagua kwenu. So mimi nasema Kenya itasonga mbele bila Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni nyumbani bwana. Yaani madhira.
Sawa, na supige makofi Oriabas.
Mujuku nigongee ujamaa sasa mujuku. Nigongee.
Utoboi.